Naam, na huo ndio mpira wa miguu. Ukiwa kama shabiki inafaa ukubaliane na yote, na naamini wana michezo wote tunalifahamu hilo. Manchester United wanapoteza kwa bao 7-0 dhidi ya Liverpool pale Anfield. Je, nini tumekiona kwenye dakika 90? Mpira ulianza kwa timu zote mbili kuonekana imara sana. Liverpool walikuwa vyema, lakini pia Manchester United wakiwa stable kipindi cha kwanza. Na kuna ukweli kwamba Liverpool walikuwa na attempts nyingi, ila Manchester United ndio walikuwa na shots on target za kutosha. United walitengeneza nafasi kama ya Marcus Rashford kutoka kwenye pasi ya Luke Shaw, lakini pia kichwa cha Bruno Fernandes. Manchester walianza kupress na watu watatu wa mbele, Antony akisogea ndani kidogo kwa Van Dijk, Rashford na Konate, na Fernandes kwa Trent, huku Weghorst akishuka kwenye eneo la namba 10. Jambo hili lilimfanya bwana Andy Robertson kuwa free bila kukabwa, na Diogo Dalot aliona swala hili na kwenda kumpress Robertson, huku Fred akishuka kufukia shimo lililoachwa na Diogo Dalot. Robertson anatumia nafasi iliyoachwa katikati kutokana na Fred kushuka. Pasi moja nzuri sana kwa Cody Gakpo anayebaki na Varane kwenye one on one, na huyu bwana ni mzuri sana akibaki na beki mmoja, na hapo ndipo Liverpool wanapata bao la kwanza. Jurgen Klopp ni mtaalamu sana, experience ya kutosha, na hapo ndipo alianza kutumia silaha ambayo Erik Ten Hag huitumia. Silaha ipi hiyo? Tunaifahamu kama transition. Mwanzo wa kipindi cha pili, Jurgen Klopp alifahamu kwamba baada ya wao kutangulia kwa bao moja itawapa hamasa Manchester United kuja na kujaribu kusawazisha. Hivyo Klopp aliamua kuruhusu pressure upande wake na baadaye kuzikaunta hizo pressure kwa mashambulizi ya kushtukiza. Liverpool kuna Mo Salah, kuna Cody Gakpo pamoja na Darwin Núñez wenye spidi sana. Mo Salah anajikuta kwenye one on one na Lisandro Martinez. Wote tunafahamu anachoweza kukifanya Salah. Pasi nzuri sana kwa Cody Gakpo, linapatikana goli la tatu. Kuanzia goli la nne, nadhani asilimia kubwa ilichangiwa na wachezaji wa United kutoka mchezoni. Liverpool walionekana imara sana wakiwa na mpira, na ndiyo maana magoli yalikuwa yanakuja tu bila kutumia nguvu nyingi. Ilikuwa ni kama wachezaji walikuwa wanatamani tu mpira uishe. Unaweza sema De Gea hakuwa na mechi nzuri sana, lakini kwa maoni yangu mimi ni kwamba washambuliaji wa Liverpool Cody Gakpo, Darwin Núñez pamoja na Salah ndio walikuwa na mchezo mzuri, hivyo huwezi kuweka lawama kwa mchezaji yoyote. Jambo lingine nililoliona ni kuwa moja kati ya sifa ya makocha kama Erik Ten Hag ni kuwa huwa hawaogopi kuconcede, kuruhusu goli pindi wanapocheza na timu imara. Wanatambua ni sehemu ya mchezo, lakini kitu kinachowatisha sana ni kumaliza mechi bila kufunga, na ndio maana utawaona wanakuja tu hata kama umewafunga bao 5. Tuliona kwa Quique Setien kwenye mechi dhidi ya Bayern Munich, Barcelona walipoteza kwa bao 8-2, lakini pia Erik Ten Hag dhidi ya Manchester City. Basi likaja bao la 5, likaja bao la 6, likaja bao la 7, huku Roberto Firmino akiwaaga wana Anfield. Bana, hili ni tuta tu barabarani na wala lisiwape wasiwasi washabiki wa Manchester United. Wala msianze kutafuta mchawi, japokuwa bao 7 ni nyingi sana. Washabiki wa Liverpool tayari nilishawaambia ya kuwa yatapita, yana mwisho. Safari ya kwenda top 4 ipo mikononi mwenu. Ni suala la muda tu. Ningefurahi sana kama ningepata maoni yako ya kuhusiana na mchezo huo wa jana. Pia kama kuna nililoliacha usiogope kulibainisha kwenye comment section. Naitwa Kubebeka Bernard na hii hapa ni SnS.